Bila shaka umzima buheri wa afya. Hii ni Global TV Online. Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukupa taarifa ambazo zinatukia duniani kote. Hivi karibuni ilipotiwa story ya madaktari wa upasuaji waliopigwa na butwaa baada ya kupata takribani kilo 1 ya misumari, visu, bisibisi na komeo tumboni mwa mgonjwa mmoja aliyeletwa katika hospitali yao na kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi akilalamika kuumwa sana tumbo. Vyombo vya habari nchini Lithuania vinasema kwamba madaktari hao wa upasuaji katika hospitali ya chuo kikuu cha Klaipeda walipata kisu chenye urefu wa sentimita 10 katika tumbo la mtu huyo ambaye majuzi tu ameacha kunywa pombe na inawezekana amekuwa akivimeza vyuma hivyo katika kisa cha kipekee. Madaktari wao wanasema tukio hili ambalo limetokea katika kituo chao wao wanaliona ni kama tukio la ajabu na la kipekee, kwani hawakuwahi kushuhudia tukio kama hilo. Katika nakala yake iliyoandikwa kwa lugha ya Kilithuania, yani LRT, iliyochapishwa na picha KUH inaonyesha kwamba beseni lilikuwa liko mbele, beseni ambalo huwa linatumika katika chumba cha upasuaji likiwa limejaa vitu vya chuma, na hivyo vitu viliwekwa baada ya operation ya dharura iliyofanyika kwa takriban saa 3 ya kumtoa misumari au vyuma hivyo tumboni mgonjwa huyo. Na baadaye iliripotiwa kuwa mgonjwa huyo hali yake iliendelea vizuri ikiimarika na amekuwa akiendelea vizuri na matibabu yake. Sasa tukio kama hilo linalotaka kufanana na hilo pia lishawahi kutokea kwa majirani zetu hapo nchini Zimbabwe, ambapo Bwana David Mlilo mkazi wa nchini Zimbabwe naye alikutwa na kisu tumboni mwake. Hivi sasa Bwana David amepanga kuishitaki hospitali ya Hippo Valley Medical Center baada ya kugundua kuwa madaktari wa kituo hicho walisahau kisu tumboni mwake walipomfanyia upasuaji mwaka 2019. Mlilo anasema anataka alipwe fidia kutokana na kumsababishia matatizo makubwa kiafya, kiuchumi baada ya kupoteza ajira yake mwaka huu kutokana na ofisi yake kuchoshwa na tukio au matokeo ya yeye kuumwa mara kwa mara. Bwana huyu anasema kisu hicho kilikutwa tumboni mwake baada ya kwenda katika hospitali ya Parirenyatwa, hospitali ambayo inapatikana Harare, na kufanyiwa vipimo, na majibu ya vipimo katika hospitali hiyo ndio yalibainisha kwamba bwana huyu alikuwa na kisu tumboni mwake. Sasa kwa kuendelea kuona taarifa nyingine nyingi kama hizi, endelea kukaa karibu nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi unaweza kutupata kama Global Habari. Endelea kutazama Global TV Online.
Lakini kesi hiyo unaweza kushinda tena kirahisi kabisa.
Kushinda? Inawezekanaje dada, wakati mimi nimeua?
Mimi na mwanasheria, hakuna ushahidi wa kutosha kukubana. Hakuna.
Dada, mbona damu wameikuta ndani?
Padri, usife kaka yangu. Usiniache peke yangu. Ninakuhitaji, tutoroke pamoja.
We Nancy, wewe binti, usije ukajiingiza kwenye ukahaba.
Ili kusikiliza hadithi nzuri na ya kusisimua kama hii, piga namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.
Vodacom, pamoja tunaweza.